Ni katika hospitali ya Mbagathi jijini Nairobi ambapo mgonjwa analalamika kukaa hospitalini kwa muda wa masaa 3 bila kuhudumiwa, huku wagonjwa wengine wakisalia katika vitengo mbalimbali bila kupata huduma zozote.
Wase wamejazana ile excess saa. Mi nimetulia hapo, nimeona kitu kaa 3 hours, nikaona nikaa services hakuna, nikaamua acha itabidi tu niishie.
Joseph Ngei anasema hajatimiziwa matibabu yake ambao amekuwa akifuatilia, kwani aliambiwa daktari anayemhudumia yuko mgomoni.
Tukaambiwa mwenye kusoma ni huyu ako huko, kwa hiyo maandamano, kwa hiyo kutatua hiyo shida.
Naye Unita Kerubo ambaye alimleta mtoto wake katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki akisema pia hawajamhudumia kutokana na mgomo huo.
Sijapata huduma juu wamesema daktari wamegoma kwa kufanyia hiyo surgery.
Hata hivyo, inasemekana madaktari walisitisha baadhi ya huduma kwa sababu kuna wagonjwa wengine walihudumiwa.
Nimepata warembo pale wakifanya kazi yao na wakanihudumia. Sijaona ubaya yoyote.
Madaktari hao wanataka pesa za bima wanazokatwa kwa mishahara yao ziwe zikiwakilishwa kwa hazina ya NHIF kwa wakati ufaao.
We are being deducted money. NHIF statutory money every month, 1,700. It's not being remitted to NHIF. Where is that money going?
Waliwasilisha malalamishi yao katika ofisi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.